Hizi hapa ni takwimu za magolikipa ambao wanafanya vizuri zaidi hapa Tanzania, ambapo kushoto ni Djigui Diarra ambaye anadaka katika lango la timu ya Yanga, wakati aliyopo mkono wa kulia huyu ni Musa Kamara ambaye yeye analinda lango la klabu ya Simba, ambapo wawili hawa takwimu zao hadi sasa ni kwamba mlinda mlango wa Simba Sport Club Musa Kamara yeye kunako ligi kuu ya NBC Tanzania bara msimu wa 2024 2025 ameweza kucheza michezo 20, ni sawa na dakika 1800, lakini kwenye kipengele cha kuruhusu magoli basi ameweza kuruhusu magoli 8, na kipengele cha kutokuruhusu magoli hajaruhusu magoli katika michezo 15 ambayo ameweza kuicheza. Wakati huo golikipa wa klabu wa kikosi cha Yanga Djigui Diarra yeye akicheza amecheza michezo 16 ambayo ni sawa na dakika 1451, ambapo kwenye lango lake ameruhusu bao 7 huku akicheza michezo 11 bila kuruhusu goli. Takwimu hizi ni kwa mujibu wa bodi ya ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo wameweza kutoa tathmini hii, ambapo ukija kutoa hapo kinachomtofautisha Diarra pamoja na Musa Kamara ni pamoja na mechi ambazo ameweza kuzicheza. Diarra amecheza mechi 16 wakati Kamara amecheza mechi 20 ambazo ni sawa na dakika 1800, huku Diarra amecheza katika dakika 1451. Kwenye kipengele cha kuruhusu magoli basi Musa Kamara karuhusu goli moja mbele ya Diarra, lakini Musa Kamara hajaruhusu michezo minne mbele ya Diarra ambaye yeye hajaruhusu michezo 11, na kumfanya kwamba Musa Kamara kuwa na clean sheet nyingi kuliko Djigui Diarra katika ligi ya NBC Premier League mpaka sasa ambayo inaendelea. Na hizi ndizo takwimu ambazo zimeweza kutolewa kwa magolikipa ambao wanaonekana ni magolikipa wa mfano kwa hapa Tanzania kwa sasa kwenye ligi yetu ya NBC Premier League, kwa takwimu hizo ambazo zimeweza kutolewa kati ya michezo, magoli pamoja na dakika walizocheza.